Nasi karibu sana tutazame kwa upande wa magazeti ambayo tunayo hapa studio leo, ikiwa ni Ramadhani 19. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari kubwa anasema sheria kuwabana mafisadi yapita. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini kesi kuendeshwa kwa kasi stahiki, adhabu yaongezwa kutoka miaka 15 hadi 30, mali kutaifishwa, mashahidi kulindwa. Na pia kuna habari nyingine inasema zaidi ya 92,200 kutinga kidato cha tano na vyuo. Waziri Mkuu wa Uingereza ajiuzulu. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Magufuli akizungumza na balozi wa Norway nchini Hanne Marie Kersten Ikulu jijini Dar es Salaam. Picha ilipigwa ilikuwa ni jana. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, wawakilishi wataka kamati teule, ni kuhusu uwanja wa ndege na ving'amuzi. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Dr. Shein ateua watendaji taasisi za serikali. Shirika la magazeti lapata mhariri mpya. Mshtakiwa mauaji ya Mwangosi adai alilazimishwa. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Kura ya maoni ya mng'oa Cameron ni gazeti Zanzibar Leo. Fikra ya kinifu Mtanzania, wanafunzi 24,528 waachwa kidato cha tano, wafaulu lakini waponzwa kuwa na umri zaidi ya miaka 25. Waliopangiwa waonywa kufutwa kama watachelewa kuripoti shuleni. Waliopangiwa waonywa kufutwa kama watachelewa kuripoti shuleni. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini vita Uingereza kujitoa EU. Na kuna habari nyingine inasema Magufuli ajiandae kwa lolote, ni Ukawa wanasema hivyo. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Jambo Leo, sauti ya jamii, lenyewe kwa upande wake habari kubwa inasema wanafunzi 24,500 wakosa kidato cha tano. Orodha ya majina ya waliochaguliwa ipo katika ukurasa wa 7 na hadi wa 9 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini wapinzani wagomea ushauri wa JPM. Na habari nyingine inasema hukumu ya Mwangosi kupangwa. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Hukumu ya kesi ya Mwangosi, hukumu kesi ya Mwangosi kupangwa. Lakini mbunge aomba jimbo ligawanywe. Habari kamili ni ukurasa wa 6 kuhusiana na mbunge huyo anayeomba jimbo ligawanywe. Gazeti huru la kila siku Majira lenyewe habari kubwa anasema wanafunzi 64,961 kujiunga kidato cha tano, wenye sifa 24,528 wakosa nafasi za kuendelea na masomo, hatima yao yaachwa kwa NACTE kwa watakaoshindwa kuripoti. Na vile vile kuna habari nyingine inasema kilio cha wapinzani, Jaji Mutungi afunguka. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe JPM, mchezo huu hauhitaji hasira, ni Ukawa wanasema hivyo, na ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti lenyewe. Na wanaokwenda kidato cha tano hawa hapa wapo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Wampa hoja 15 za somo la kidemokrasia, ni Ukawa hao ambao wameendelea na habari inayosema JPM, mchezo huu hauhitaji hasira, ni Tanzania Daima linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Uhuru, Cameron ajiuzuru, ndivyo inavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Habari kubwa iko hivyo, na habari nyingine ukiachana nayo inasema Makonda atumbua kampuni za ujenzi ni kwa kujenga chini ya viwango, aagiza mashimo yote barabarani yazibwe. Na habari nyingine inasema wengi waenda kidato cha tano. Habari kamili ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na mahakama ya mafisadi makosa kuanzia shilingi bilioni 1, ni gazeti la Uhuru. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe habari kubwa anasema waziri awamu ya 4 awachana Kikwete na Makinda, adai ana siri nzito ujangili, utoroshwaji twiga ughaibuni. Habari kamili ukurasa wa 8 na 9 wa gazeti hili la Nipashe. Mafisadi sasa kufilisiwa, kutupwa jela miaka 30, mafataki watungiwa sheria kali. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe, na ndivyo tunavyoliacha gazeti hilo. Daily News lenyewe habari kubwa anasema makosa ya ufisadi na ulaji rushwa ni adhabu yake ni miaka 20 hadi 30 jela. Ndivyo inavyoandika gazeti Daily News katika habari kubwa hiyo. Lakini Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya yenyewe yaisononesha Afrika, pale pengine yaishtua kidogo Afrika kwamba hatima inakuwaje katika muungano wa Afrika mbalimbali ambayo ipo hapa. Lakini vile vile Watumishi hewa wagundulika zaidi Mwanza, ambapo katika awamu ya pili wamepatikana watumishi hewa 1057. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini Umoja wa Mataifa wenyewe wapanga mikakati ya kupunguza umasikini nchini Tanzania. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya ni taarifa tosha kwa Afrika na jumuiya zake. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema wamiliki wa viwanda pamoja na wakurugenzi mbalimbali wazungumzia bajeti ya maendeleo yenyewe ambayo imetangazwa hivi majuzi. Lakini vile vile kuna habari nyingine ambayo inasema serikali za Afrika Mashariki pamoja na mashirika yake ya mawasiliano ni moja ya makampuni ambayo yapo katika hatari kubwa ya kukumbwa na ile uhalifu wa kimtandao ikilinganishwa katika takwimu za hivi karibuni. Ndivyo linavyoandika gazeti la The Guardian. Tukiachana gazeti hilo sasa, katika ukurasa wa mwanzo tazame upande wa kurasa za michezo na burudani, ambapo tutaanza na gazeti hili hili katika upande wa michezo na burudani. Wanasema Shelisheli wako Dar es Salaam tayari kuwakabili Serengeti Boys. Wanasema Azam wanasema njoni mumchukue Kipo Cheche kama mnamhitaji. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema shirikisho la masumbwi la chama cha masumbwi cha Dar es Salaam chenyewe tayari chaendelea kusaka udhamini wa michuano ya Meya Cup ambayo inakaribia kuanza hivi karibuni. Kimataifa ni kuhusiana na michuano ya Euro ambapo inasema Bale sasa kuwakabili Waingereza. Ndivyo anavyoandika gazeti The Guardian upande wa michezo na burudani. Daily News upande wa michezo na burudani, TFF walonga kuhusu ushiriki wa Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini vile vile wapinzani wa Serengeti Boys wao sasa wako mjini kuwakabili vijana hao wenye umri chini ya miaka 17 wa timu ya taifa ya Tanzania. Na tukiachana gazeti hilo, tukitazama kwa upande wa gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani, TP Mazembe kaeni chonjo, ni Hans van der Pluijm kocha wa Yanga huyo. Ushindi dhidi ya Mazembe utawafanya Yanga kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa michuano hiyo. Hatua ya mtoano Ulaya kuanza leo. Uhuru upande wa michezo na burudani, Cannavaro augua ghafla. Habari nyingine inasema Instagram imenikondesha, ni Lina huyo mwanamuziki kwa upande wa burudani. Lakini kimataifa, Vardy mtambo wa mabao, ni gazeti Uhuru linavyoandika. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, kocha Shelisheli ajipa matumaini, Yanga warejea kwa mafungu Dar es Salaam, TFF ya wakombolea vifaa, TP Mazembe kutua kesho. Majira upande wa michezo na burudani, TP Mazembe kuifuata Yanga kesho, ni tayari ilishatuma mashushushu wake wiki moja kabla kusoma mazingira. Tupo fiti kuwavaa Shelisheli ni Serengeti Boys wanasema hivyo. Lakini Omog safi Simba mapro watatu wavunjiwa mikataba, ni Jambo Leo linavyoanza katika ukurasa wake wa michezo na burudani. Na Mbeya City yazipiga bao Simba na Azam, habari ipo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Lakini Chirwa Abdul fiti kuivaa TP Mazembe, ni gazeti Jambo Leo upande wa michezo na burudani. Mtanzania upande wa michezo na burudani, TFF yainyoshea kidole Yanga. Lakini kwa upande wa burudani, naipenda rangi ya ngozi yangu sijichubui mo, ni Maimartha anazungumza hivyo. Kimataifa, mkataba wa Vardy waichefua FA. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, Yanga wabishi, ni TFF wanasema hivyo. Lakini Simba yapanga safu ya uongozi, Shelisheli yatua kuivaa Serengeti Boys, ni gazeti la Zanzibar Leo. Na pia kuna habari nyingine hapa ambayo habari picha inamuonyesha meneja wa mradi wa taasisi sio ya kiserikali ya ACRA inayofanya kazi zake hapa nchini Laura Basini akibadilishana hati na mkurugenzi wa ZIFF Profesa Martin Muhando baada ya kumaliza kutiliana saini udhamini wa tamasha la ZIFF linalotarajiwa kuanza Julai 9 hadi 17 huko Ngome Kongwe mjini Unguja. Ni gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mwisho. Habari Leo upande wa michezo na burudani, Mazembe ya zua jambo kuziona Serengeti na Shelisheli shilingi 2000 tu, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Tazama magazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee, tukianza na gazeti Championi. Habari kubwa inasema mtakoma, Simba inamleta Mavugo sasa. Na Habari nyingine inasema TP Mazembe yamfanyia umafia Chirwa, watu wa Zambia wachukua kila kitu chake. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Championi ukurasa wake wa mwanzo. Na habari nyingine inasema Juma Abdul arudi apiga zoezi dakika 90. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili lenyewe ukitazama habari kubwa ukurasa wa mwisho inasema fainali ya Copa America 2016 mkwara sasa. Maradona awaambia Argentina mkifungwa msirudi. Ni Diego Maradona anawapiga mkwara hao Argentina, anasema wakifungwa katika fainali ya Copa America wasirudi. Na habari nyingine inasema Ronaldo avunja rekodi ya Platini Euro. Wenger amtakie kila la heri Vardy, amsikilizia Kante. Ndivyo anavyoandika gazeti Champion katika ukurasa wake wa mwisho. Bingwa lenyewe Chirwa atua na miujiza minne Yanga, mwamuzi ahusika TP Mazembe lazima wafe Jumanne. Na habari nyingine inasema hawa watafumua usajili Simba. Yupo kocha huyo Mkamerun Joseph Omog pamoja na meneja mkuu wa timu hiyo Patrick Kahemele ambaye amechukua nafasi hiyo hapo Simba. Na habari nyingine inasema Simba AC etikisa Azam FC, wanalambalamba wahofia siri zao zote kutua Msimbazi. Ni baada ya Kahemele ambaye amekuwa katibu mkuu wa Simba. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi wa gazeti hili la Bingwa, na ndio ambao tunamaliza nao. Habari kubwa inasema poa tu ni Arsene Wenger akubaliana na uamuzi wa Vardy, Rooney apania kuiondolea gundu England, Wanyama awashukuru mashabiki wa Southampton. Ndivyo inavyoandika gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho.